Wanawake tuwe na utakatifu, tusiwe wasingiziaji, tusiwe watu wa kutumia mivinyo,
Bali wafundishao mema,
bali wafundishao mema,
ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
ili wawatie wanawake vijana akili wawapende, ili wawatie wanawake wote akili wawapende waume zao. Mpende mume wako, mtii mume wako. Kama mwenyewe huna akili, huwezi kumpenda mmeo, huwezi kumfundisha binti yako akampende mumewe hapo baadaye. Neno la Mungu linaweza kutukana kwa namna gani? Kwa sababu mama kama mama tumeumbwa kuwa na maneno mengi mengi. Unaweza kwenda mahali ukaanza kuongea ukajisahau ukaongea zaidi, wakasema huyu mlokole kumbe naye anasengenya. Unatukana neno la Mungu, unatukana kanisa. He, jamani walokole nao wana maneno ya ajabu. Unatukana kanisa. Ndio maana tunaonywa hapa kwenye kitabu cha Tito, wanawake tufanye kile ambacho ni thamani ya maisha yetu. Busara ya mwanamke ambaye ana hekima pia, ametumia busara yake akaona mimi nimwokoe mwanamke. Kwa nini? Nilitangulia kusema mwanamke anatakiwa kulindwa, lakini unaona jinsi mwanamke alivyotumia busara yake, ametumia hekima yake, ameenda kutoa msamaha. Tusiwe wote vile vile, lazima mimi nikamwone huyu mfalme. Unaona hapo tunaona kabisa mwanamke ni mtu mwenye upendo, mwanamke ni mtu mwenye huruma, mwanamke ana thamani. Wanawake enzi ya Wayahudi walikuwa hawana thamani, ndio maana wametajwa kwa uchache wao. Lakini mwanamke hapa anaonyesha kwamba alikuwa jasiri, pamoja na kwamba alitengwa na kuonekana sio wa thamani, lakini alisimama nyuma nyuma kuonyesha kwamba anathamini kile ambacho kipo machoni kwake, anamthamini Yesu wake. Ndio maana mwanamke alikuwepo, la sivyo angesema tu mimi sisi ni wakukaa nyumbani, sababu wanawake hawana thamani. Sasa si mimi nataka niwaambie, mwanamke wa kanisa hili la Moto Moto una thamani kwa jina la Yesu. Haleluya! Piga makofi kama una thamani mwanamke. Kama unayo thamani upige makofi. Mbona hapa akieleweki eleweki? Wakaulizwa na malaika waliomkuta, mnamtafuta nani? Yule Yesu aliyofufuka. Wanashangaa. Japo Yesu aliwaambia nitakufa, nitafufuka, nitalivunja hekalu na nitalijenga baada ya kwa siku tatu. Ndilo lilotimia. Lakini hawakukumbuka yote hayo, wakaona ni muujiza gani ambao umetendeka. Malaika na wala hawakuamini. Malaika akawaambia, mnamtafuta nani? Ni yule ambaye jana tu alizikwa, amefufuka. Wanaanza kushangaa. Walikuwa ni nani? Ni wanawake. Alimpaka, tunasoma kwa Biblia kwamba Yesu wakati anatembea na safari za kufanya kazi alipakwa mafuta, marhamu anaita, na mwanamke akaanza kufuta na nywele zake, alilia machozi akaanza kufuta na nywele. Lakini kwa nini alifanya hivyo? Yuda akaanza haya marhamu tungefanya nini? Tungeuza kwa thamani kubwa. Mwanamke hakuona thamani ya marhamu, aliona thamani ya Yesu. Ni mwanamke mwenye jicho la imani, ni mwanamke mwenye jicho la imani. Haleluya, haleluya kina mama. Mwanamke ni wa thamani. Tujitambue kwamba sisi ni wa thamani. Tuache kujirudisha rudisha nyuma, eti kazi ile ni ya kufanya fulani, kazi ile ni ya kufanya mhubiri ni fulani. Hapana, mwanamke alikuwa wa kwanza kueneza Injili.